Kwa ushirikiano wa bima ya NHIF wametenga shilingi milioni 2.5 ili kutoa huduma za kadi za NHIF kwa wazee wa miaka 60 na kuendelea. Meneja wa CDF jimbo la Ikolomani Bwana Tom alithibitisha shirika hilo linawalenga wakazi 1300 huku watu 630 wakiwa walengwa katika awamu hii ya kwanza kwa nia ya kulipwa shilingi 6,000 kila mwaka. Wakazi wameonyesha furaha yao wakisema kuwa kadi ya NHIF itawawezesha kupata huduma za matibabu kwa urahisi.
Na vile pia mmejua serikali inataka kila mtu awe anapata huduma under ile tunaita universal health coverage. Kwa hivyo sisi kama leo tumekuja kuandikisha hao wanachama na tumekuja kuandikisha biometrically. Vile umejua NHIF kadi yetu tumetoa ile physical card. Sasa tumeweka kadi kwa mikono ya watu ili wasisumbuke.
Wamama walikuwa na shida, wamekuwa wagonjwa na hakuna mtu alikuwa anaangalia maslahi yao. Saa hii tuna raha kwa maana wamama wamepata kati, watakuwa wanaenda hospitali wakinifunia mheshimiwa wao Shinali pale amewatoa.
Mimi haswa kwa upande yangu nimefurahia kwa sababu mimi ni mama ambao nimewachwa, bwana wangu alikufa. Nimefurahia sana kuchukuliwa kwa hii NHIF kunisaidia upande wangu, kwa sababu nimepaki kwa nyumba yangu mimi na mchukuu wangu ambao pia naye hana wazazi. Sasa nafurahia.
Naendanga kwa hosi, natoka tu sina mbele na nyuma. Nimeshukuru, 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 nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana kwa maana sijaonako mtu ananifanyiako hivi, mtu anasemanga tu nimeshapata kadi aniambiiku.
Na ukiangalia pia target group yenye tuko nayo utapata ni watu wenye hawajiwezi, hawana kazi. Unapata labda ni nyanya ama babu ameachiwa hivyo na watoto, unapata watoto wake walikufa, ameachiwa wajukuu. So tuliamua tu target hiyo group ili tuwawezeshe kama wanaweza pata jinsi ya kwenda hospitalini itawasaidia.
Na ni taarifa hiyo Ikolomani ambayo inatupa fursa ya kupata mapumziko kidogo ili niweze kupata tama la maji.